Eka moja ya kahawa ikilimwa vizuri inampa kijana shilingi milioni 8. Mimi nawapa eka 50 za kahawa.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Fatuma Mwassa akieleza namna alivyojitoa kuwasaidia vijana wa mkoa wa Kagera, na hii ni kupitia kikao cha baraza la umoja wa vijana wa CCM mkoa wa Kagera kilichofanyika wilayani Muleba mkoani humo.
Katupa eneo la ufugaji kwa maana ya kitalu kwa ajili ya shughuli za ufugaji, na hajaishia hapo, katupa ng'ombe wa kuanzia, ng'ombe wanne kwa ajili ya kuanza shughuli za ufugaji katika kitalu ambacho yeye ametupatia.
Naye mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM mkoa wa Kagera Faris Buruani anaeleza namna watakavyonufaika na fursa hizo.
Kwa sasa kuna fursa ya kilimo cha kisasa cha kahawa ambacho tunaamini kitamkomboa sana kijana, na tunataka kumuondoa kijana katika kulalamika. Ndugu zangu, nimetazama sana tunaweza kufanya nini tukaikonga mioyo ya vijana, lakini tukawasaidia vijana, lakini tukawasaidia kwa namna ambayo hata wakioa wakazaa watoto wataishi kifahari na familia zao. Hakuna ajira ambayo inaweza ikawachukua vijana wengi kwa pamoja kama ajira ya kilimo. Kwa sasa bei ya kahawa imepanda kutoka shilingi 1200 mpaka 1400 kwa kilo. Sasa hivi tumefika mpaka 5100 na 5200. Sasa mimi nimetengeneza kauli mbiu inasema, kahawa fursa, turudishe kahawa shambani. Nataka tulime, kila mmoja awe tajiri. Eka moja ya kahawa ikilimwa vizuri inampa kijana shilingi milioni 8 kwa mavuno ya mara moja. Na hapo hujahesabu mazao mengine yaliyochanganywa. Si mnajua kahawa tunachanganya. Kwa hiyo ukichanganya na ndizi na parachichi, kahawa inampa milioni 12 eka moja. Inampa kahawa na hiyo parachichi na ndizi inampa mtu milioni 12 kwa ekari. Ukigawanya kwa miezi 12, kijana amepata mshahara wa shilingi ngapi kwa mwezi? Milioni 1. Hili sio jambo la kupuuzia. Kwa hiyo nimefanya nini? Nimeleta trekta 5 na ziko hapa Muleba tayari zimewasili. Tulime kahawa. Trekta 5 brand new, kila trekta ina uwezo wa kulima ekari 30 kwa siku. Kuna mtu atabaki maskini? Nimesema turudishe kahawa shambani. Mimi nawapa eka 50 za kahawa. Hizo eka 50 nitasimamia kuzilima. Leo sitawaambia wapi, sitaki umbea, sitaki majungu. Eka 50 nitasimamia zilimwe, nitaleta mbolea, nitaleta miche ya kupanda eka zote 50 ya kahawa, na mwanangu Leonard atanisaidia miche ya miparachichi. Mpigieni makofi mengi Leonard. Mimi naahidi, yeye analeta. Sawa? Mbaraza oye. Nimeongea na Narco, bado wanakamilisha vitalu. Lakini wakikamilisha vitalu, kitalu kimoja ni cha kwenu vijana. Sasa hicho kitalu ili kisiwe kitupu, mimi nawapa ng'ombe 4, wawili wa kienyeji, wawili wa maziwa. Naomba niseme neema ya vijana Kagera haishii tu kwa UVCCM, ni kwa vijana wote wa mkoa wa Kagera.
Anaitwa Faris Buruhani, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wa mkoa wa Kagera. Tumekuwa na baraza la Umoja wa Vijana wa CCM wa mkoa wa Kagera. Baraza hili kama ulivyoona, tupo hapa kwa ajili ya kujadili, kuangalia maslahi ya vijana ndani ya mkoa wetu wa Kagera. Na kipekee kupitia baraza hili mmeshuhudia kwamba yako mambo mengi sana ambayo tumeyapata kupitia baraza hili. Moja, tumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kwanza kwa ahadi nzuri alizozitoa kwa umoja wa vijana ndani ya mkoa wetu. Kama mlivyoshuhudia na kuona, tunasema siasa ni uchumi. Siasa ni uchumi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo kupitia baraza hili amekubali kutoa ekari 50 za ardhi kwa ajili ya kilimo cha kahawa na maparachichi katika mkoa wetu, kwa maana ardhi ambayo itaendeshwa na umoja wa vijana wa CCM. Hili sio jambo dogo hata kidogo. Lakini pili, katupa eneo la ufugaji kwa maana ya kitalu kwa ajili ya shughuli za ufugaji, na hajaishia hapo, katupa ng'ombe wa kuanzia, ng'ombe wanne kwa ajili ya kuanza shughuli za ufugaji katika kitalu ambacho yeye ametupatia kupitia baraza hili. Lakini kipekee nimshukuru pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutusaidia kumaliza changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo kwa muda mrefu sana. Tulikuwa na changamoto ya uwanja wetu wa Umoja wa Vijana ambao ulikuwa ndani ya wilaya ya Muleba, na tumeenda tumeutembelea. Kupitia mkuu wa mkoa ameahidi kutusaidia Umoja wa Vijana kwanza kupata hatimiliki ya uwanja huo ambao uko mjini kabisa kwa ajili ya kuanzisha miradi mbalimbali ya vitega uchumi kwa ajili ya jumuiya yetu. Lakini kama haitoshi, katupa uwanja kwa ajili ya kuhakikisha tunajenga nyumba ya mtendaji kwa maana ya nyumba ya katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM wa mkoa. Kwa hiyo kiupekee hili baraza limekuwa ni baraza la neema, baraza lenye mafanikio makubwa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua hii. Tunaenda kuingiza kipato cha jumuiya kwa sababu fursa hii ambayo hii ni kampeni maalum ameianzisha, sio tu inaishia katika ekari 50 hizi. Kupitia yale matrekta matano aliyosema, tafsiri yake ni kwamba mwananchi mmoja mmoja, kijana mmoja mmoja ambaye ana uwezo wa kuwa na eneo lolote, eka moja, eka mbili, atalimiwa bure na matrekta ambayo ameyatoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo hili sio jambo dogo. Tunaamini kupitia hili uchumi wa kijana mmoja mmoja utakuwa na siasa zitakuwa nzuri, kwa sababu vijana watakuwa na uhuru wa kutosha wa kifedha. Kwa hiyo jambo hili linaenda kuwaunganisha vijana, linaenda kuwapa vijana uchumi bila kujali itikadi za vyama vyao katika maeneo yao.
Kwa majina naitwa Leodga Leonard Kachebonao, ni mjumbe wa Baraza Kuu la UVCCM Taifa, lakini pia mjumbe wa kamati ya siasa ya CCM mkoa wa Kagera. Kimsingi limekuwa baraza zuri, baraza lenye manufaa sio tu kwa UVCCM lakini kwa vijana wote wa mkoa wa Kagera. Hii ni baada ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kutolea ufafanuzi juu ya fursa na namna ambavyo ameukuta mkoa na dira yake. Leo kwenye baraza letu hili ameweza kutuahidi takriban ekari 50. Atatupa hilo eneo la ekari 50, lakini pia amesema ametenga maeneo zaidi ya eka 4000 ambazo ataweza kuwasaidia baadhi ya vijana waweze kunufaika na hili swala. Na mimi kama mdau wa kilimo ambaye ni kijana ninayetokana na familia ya wakulima, lakini pia tumekuwa very supportive kwa ajili ya wakulima wa mkoa huu, nimemwahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba ardhi itakapokuwa tayari sisi tutaweza kuweka miche yote ya maparachichi na kahawa ili vijana waweze kunufaika.